Sakata la Davido na mrembo ANITA Brown aliyemshutumu Davido kuwa ana ujauzito wake limeibua tweet ya Burna Boy ya mwaka 2020, na kama utakumbuka vizuri, Machi 31 mwaka 2022 kupitia Ask Burna, mashabiki waliuliza maswali tofauti tofauti kuhusiana na muziki na maisha binafsi ya The African Giant, ambapo shabiki mmoja alihoji swala la msanii huyo na mpango wake wa kuwa na mtoto, ambapo Burna Boy alijibu kama ifuatavyo. Aliandika kwa Kiingereza kama unavyoona hapo, mimi nitapita nayo kwa Kiswahili. Alijibu kwamba ninataka kuwa mzazi mzuri kwa watoto wangu kama wazazi wangu walivyofanya, na bado wanaendelea kuwa kwangu na kwa dada zangu. Kisha akimaliza kwa kusema atakuwa na watoto pindi atakapojihakikishia kuwa mambo yake yamekaa sawa na anaweza kuwa na utulivu na kukaa na mkewe na watoto wake. So hicho ndo ambacho alikijibu Burna Boy kupitia hilo swali ambalo aliulizwa vipi yeye swala la kupata mtoto, na akajibu hivyo. Sasa mashabiki wa Burna Boy kama wamemkejeli hivi Davido kutokana na habari zilizosambaa mitandaoni baada ya ANITA kuvujisha mazungumzo yao ya siri kuhusu ujauzito huu ambao umechukua sura mpya hivi sasa hivi, na Davido amekuwa akizungumziwa tofauti tofauti, kila mtu amekuwa akijaji vile ambavyo yeye anaona kwake ni sahihi. Kwa mujibu wa ANITA, anasema kwamba alikuwa na mwanamuziki huyo mwaka 2017 huko Dubai na wamekuwa katika mahusiano kwa muda hadi kupata huo ujauzito. Sasa hii inakuwa kidogo ni kama aibu kwa Davido, alafu Davido amekuwa kama vile akifumbafumba hivi haya maneno. Mimi nadhani tusubiri tuone Davido ni majibu gani ambayo atayatoa. So kwa taarifa zaidi endelea kuifuatilia Bongo Digital TV, usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kikengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote.